Rais Ruto ni fire, si fire? Rais William Ruto ni noma, si noma?
Shida zingine za kujitakia tu. Sasa nani ameambia Ruto condemn hii vita ya Iran na USA? Nani amemwambia?
Sisi tuko na kilori kimoja tu na tumenunua juzi. Unaweza kutishia watu wenye wako na hadi nini, meli za kupigana vita?
Hapana jaribu.
President has seen it fit kutoa statement ya vita inaendelea Iran na Israel na USA.
Mtume, kumekatazwa.
We, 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 hiyo vita msiingilie we.
Sasa mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab.
Sisi huku isipokuwa tear gas na ile kitu ya maji na ile ingine mliongezea kutoka Israel juzi.
Hata vita ya kusambaratisha ODM bado hujamaliza. Vita ya missiles ni ya nini?
Ya wewe nakuhurumia.
Ei, ati nyamaza, hii si vita ya tear gas.
Na mimi sasa kama tear gas mtazima kana jacket.
Zima hiyo kitu, mkutano iendelee, hatutoroki leo. Funika na jacket. Zima hiyo kitu kama bangi. Zima hiyo kitu kama nyongi ya jana.
Tuko na mnyama. Mnyama ndio huyo hapa hivi. Ushakwaya. Tuko ready. Mkilipua, tunalipua.
Mtume, kumekatazwa.
Ni kumoto manze, this time ni kaa tunaingia kwa ngori, na hii ngori inaletwa na Prezo. Amecondemn Iran kurusha bomb Qatar since most of Kenyans sahii wako huko wanafanya kazi, na amesema just in case any Kenyan akuwe injured ama hii vita iendelee, atakuwa involved. Hebu cheki video.
William Ruto, the president of Kenya, warned Iran and say if any Kenyan dies in Jordan, Saudi Arabia, Qatar, and many more, Kenya will retaliate and Iran won't like the outcome.
Habari ndo hiyo. Nakuuliza si ujinga, tutaretaliate na nini? Kwa sababu tunajua pale ni vita na mamissile. Sisi tuko hata na moja kweli? Tuseme Iran imejam, iturushie hata ka missile kamoja. Hatuna hata any missile encounter. Hiyo si tunanyuria wote.
So guys, your president has seen it fit kutoa statement ya vita inaendelea Iran na Israel na USA. Ameamua kutoa, hebu ngojeni wasome. Ndio huyu, ati Kenya strongly condemns the strikes on the UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Bahrain in the evolving conflict in the Middle East. It is evident that the regionalization of this conflict poses a grave threat to international peace and security. At this defining and perilous moment in global history, long-standing moli... Cheki, hata vita ya kusambaratisha ODM bado hujamaliza. Vita ya missiles ni ya nini? Bwana Rais, vita ya missile. Kuna mtu amecomment akamwambia. Ndio hii, ati nyamaza, hii si vita ya tear gas. Mwingine akamuuliza, can the KDF, nini, a missile, wanaweza shikia missile kwa hewa kama walishindwa kushika ile kiatu ilifly ikakugonga?
Hii story imeleta debate sana pale online, wengi wakipinga, wachache wakikubaliana nayo. So, siwache niwasalimie na video moja ya pale Iran vile kunaendelea.
Surrender or die. Donald Trump has delivered an ultimatum to Iran, vowing to avenge the deaths of three American soldiers. New details are emerging tonight about how Operation Epic Fury unfolded, the hit months in the making.
Operation Epic Fury unleashing a wave of attacks. And this is the moment the world's mightiest military destroyed the headquarters of the Islamic Revolutionary Guard Corps. Iran's ballistic missile facilities wiped out by 1-ton bombs dropped from B-2 stealth bomber aircraft. More than 1,000 targets hit. But the massive joint US and Israel operation is coming at a steep cost. American bases are being targeted. The Pentagon confirming 3 American soldiers have been killed in combat and 5 others badly injured when retaliatory strikes hit Kuwait.
Sadly, there will likely be more. Before it ends, that's the way it is.
It won't be the billionaire kids of Donald Trump and his buddies that die. It's going to be the children of middle class and poor families.
While the fighting has just begun, this operation has been in the works for months. The CIA and Israel's Mossad were tracking Ayatollah Ali Khamenei, waiting for the perfect moment to attack. And that time finally arrived after intelligence revealing the supreme leader was planning on holding a morning meeting above ground at a compound in Tehran. He felt less vulnerable in the daylight, so Israel switched attack plans from a night assault to a morning hit. In a note to Air Force pilots, the IDF's chief of staff wrote, "We're making history. I trust you. Good luck to us all." And then the Ayatollah was killed, ending a reign of brutality that had spanned close to 4 decades.
We are the world's greatest and most powerful nation, so we can do something about what they do.
As the White House weighs the next move, the Commander-in-Chief is vowing full immunity for those who surrender, warning any member of the Iranian Revolutionary Guard who refuses will face certain death.
They want immunity. They're calling by the thousands.
There are many questions on the home front, but few answers from the US president. The world left wondering what happens now and what will be the extent of the United States' involvement as Iran navigates a power vacuum.
Does the president have a plan to guarantee that that happens?
No, it's not his job or my job to do this.
In Washington, D.C., Lauren Tomazi, 9 News. 48 hours after launching war on Iran, Donald Trump is tonight back at the White House, and the US president has put a potential timeline on America's attack. 4 weeks, that's how long the commander-in-chief believes fighting could extend for, and that would increase the risk of more US casualties. Tonight, the Iranian regime and the broader future of the Middle East is under question. The only certainty in war is uncertainty, and inside the White House, there's an unpredictable president.
Hii ni mwecheche. So Iran imetupa missiles mali Wakenya wanaishi, mtu wangu. Mali Wakenya wanaishi Qatar. Hii ni base ya workers mali wanatulia. Shughuli imerushwa jo. Manzi wa Kenya wangu, manzi kuweni safe bwana, naombea usalama jo. Sitaki kusikia timu Kenya amenyuria kwa hii shughuli yenye hata hujui ni shughuli gani. Hebu cheki jo. Jua ni mbaya. Unasikianga vita ya ndovu wawili nyasi ndio inaumia. Sasa hata kuna ndege zinaburuka. Nimeona KQ wame cancel flights za kwenda Abu Dhabi. Qatar Airways saizi iko chini. Nakwambia buda ni mbaya.
But the United States proved once again that we have the most powerful, most lethal, most sophisticated, and most fearsome. It's a fearsome military on planet Earth, and it's not even close. You know, I've been saying it for a long time. Nobody can take us. Nobody. We don't want to have it. We don't have a discussion, but you read all and you see everything else. Nobody could have done that. Nobody has our weapons. Nobody has the quality of our weapons.
That is how bad the situation are. Hapo kwa comment section, wewe unaonaje? Unaona Prezo retaliate ama? Sasa hii ndio anasemanga ukishindana na ndovu kukunia utapasuka msamba. Pale vita ni ya mamissile, ma fighting jet kwa umbali, na so hizo ma fighting jet ndio tuko nazo. So zetu tuachie jamhuri ama tupeleke pale ziharibiwe pale? Na si wewe pia unajua uchumi ni mbaya ama unaonaje? Si comment hapo comment section ndio tujue way forward ni gani. Thank you for my subscribers and please don't forget to support by subscribing. See you on the next episode.